Chemchemi maarufu inayojulikana kwa jina la Enjoro Wavi iliyoko kata ya Kimnyak wilayani Arumeru mkoani Arusha imeacha kutoa maji na kusababisha adha kubwa kwa watumiaji. Chemchemi hiyo ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikihudumia wananchi wa maeneo mbalimbali kwa shughuli za umwagiliaji imeacha kutoa maji, hali ambayo imeleta hofu kubwa kwa wananchi wa eneo hilo. Wakizungumza na kituo hiki, wananchi hao wamesema kuwa haijawahi kutokea tangu kuzaliwa kwao chemchemi hiyo kukauka, huku wazee wa mila nao wakifanya matambiko yao ili maji yatoke. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Mimi naitwa Lesion Saroni, nimezaliwa hapa hapa Kimnyaki, kitongoji cha Uwavi. Tangu tuzaliwe hii maji hatujaiwahi kuona ikikatika. Mpaka sasa hivi tunashangaa hata nini kimekata, mpaka sasa hivi maji hamna tena. Nataka tujue ni nini shida. Maana sisi tulipozaliwa hii maji ilikuwa mengi, haijawahi kukatika tangu tuzaliwe, lakini sasa hivi tunaona imekatika na hatujui shida gani ni shida gani. Watu wengi wanatumia kwa kunywa, ng'ombe kunywa na watu kunywa. Hii maji ilikuwa tunatumia kwa kunywa na kila, yani hii maji ilikuwa inatumika kuanzia hapa mpaka Likamba, mpaka yani kila mahali walikuwa wakitumia hii maji. Kwa hiyo tumeshangaa sasa hivi watu hakuna tena maji wanaotumia. Kwa hiyo sasa hivi tuna shida sana ya maji. Kwa tunataka hata serikali wajue watuangalie kwa ajili ya hii maji, kwa sababu tunapata shida sana.
Haijawahi. Yaani sasa hivi tunasikitika kuanzia, yaani maji imeanza kukatika mwaka huu tu. Hata mvua ilivyonyesha dalili ya kuongezeka haijaongezeka, inazidi kudidimia tu, yaani inazidi kutoweka. Mimi nilivyoangalia ninaona tu kama ni mazingira kwa wakati huu, population ya watu, kwa sababu watu wengi walichimbua maji upande wa juu. Yaani kuna mashimo nyingi sasa hivi watu wanatumia kwa kumwagilia kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ya asili tukaona kwamba kwa nini inaditia. Mnamo tarehe 20 mwezi uliopita tuliongea pale kijijini kwenye mkutano mkuu wa serikali kwamba tunaomba serikali tuingilie ya wilaya aje kuangalia kuna shida gani imetokea kwenye hii eneo, kwenye hii maji kwa inazidi kutoweka. Sasa hivi mtu mmoja anachota maji kwa dakika karibu dakika 10 mpaka 30 kwa ndoo. Sasa hivi bado hata tunasita kwa sababu sasa hivi watu wanapata maji kutoka kwenye bomba la TPRI, na TPRI naye bomba la TPRI limeanza kukatika. Kwa hiyo population ya watu watakuja kuongezeka, sijui watachota nini. Wazee nao walisikitika na ndio wakabuni kwamba labda zamani walikuwa kuna vitu mababu walikuwa wanafanya, wakasema na sisi tujaribu tufanye, tuende tukafanya sala pale ili maji kama itaongezeka. Shauku yetu ni kwamba serikali ije kutafiti kwamba kuna shida gani. Tatizo hili halikuwepo, lakini hii maji ya Magufuli ilipochimbwa na ikaanza kutumika kule unakoelekea, ndio maji naye ikaanza yani maji ikaanza kutoweka kwenye chemchemu yetu. Tukasema labda hiyo naye pia imechangia, na wale walivyochukua ile maji, yani hakuna mtu aliyekiwa hata tawi kidogo watu watumie basi, hamna. Iliishia tu imeenda mjini ikabaki hapa hapa kijijini, hamna maji inayotumika sasa hivi. Tulijaribu kuuliza kwenye mkutano mkuu wa serikali wa kijiji, lakini wale viongozi nao wanasema kwamba tusubiri tusubiri, maana haina mwelekeo kwamba kweli serikali imekubali. Kama maagizo marehemu alisema pale inapoanzia maji kutoka ndio wale wale wanaanza kupatiwa, ndipo elekea inapoelekea. Na tujaona mpaka sasa hivi.
Hii chemchemu ya Njoro ya Uwavi kwa kweli sisi tangu tuanze kupata akili, tulipozaliwa tuanze kupata akili, hatujawahi kuona inakatika. Tena maji yalikuwa mengi sana. Alafu isitoshe ilikuwa inalisha vijiji vingi kama Olevolos. Olevolos walikuwa wanatumia kwa kunyeshea. Inalisha hata watu wengine wa majirani kutoka Olmotonyi, majirani wetu hapo juu kaskazini. Inawasaidia sana vijana kwa sababu imewasaidia vijana kwa hiyo wanaolima mboga mboga. Kwa kweli imewatoa kiuchumi kidogo. Imewaweka kidogo bize na imeonekana. Lakini baada sasa tumekuja kushangaa kwanza maji yalivyokuja kukatika, maana yameanza kupungua kidogo kidogo. Ilikuwa inapita mifereji miwili, kuna mfereji ambao unakaa upande wa juu na huu wa kwake wa asili. Wa juu ulikuwa ni wamechonga tu kwa ajili iende kwenye mashamba mengine yaliyoko upande wa mashariki huku. Basi yakaanza kupungua, na ilikuwa inawasaidia watu sana kwa sababu kuna watu walikuwa wanatoka Ngaramtoni wapi wana Oloirien kule kuja kubeba maji.
Walibeba maji na imewasaidia watu sana, maana imewasaidia wanaokuja kuchota kwenda kuuza, imewasaidia wanaonunua kwa sababu wanakunywa maji masafi na salama. Lakini amekuja kukatika sasa, na mpaka sasa hivi tunashangaa. Ilibidi hata wazee hawa wa mila waamke, wakasema ngoja tutafute namna ya kufanya kwa mila yetu na kwa dini yetu. Najua kila mtu anaamini kwa dini yake na kila mtu dini yake anajua dini yangu ni kweli na inanisaidia na naiamini, na wao wanaamini hivyo. Wakanunua kondoo matatu juzi, tarehe matatu iliyopita nafikiri. Wakapanga kwenda kutambika siku ya Ijumaa. Wanasema labda kuna wengine wanasema maji unajua hairuhusiwi kuuza, kwa mfano maji kama lakini kila mtu amechanganyikiwa kwa sababu hakuna sasa mwenye jibu sahihi, isipokuwa wanasema maji, na ndio maana huwa wamezuia kabisa kuuza. Hata hao wanaokuja kuchota kwenda kuuza hawajawahi kuuziwa, hawajawahi kutozwa kitu yoyote, wanachota tu wanapeleka.
Nao baadhi ya wanawake ambao wao ndio wahanga wakubwa wa maji hayo wameomba viongozi wa eneo hilo kufika kujionea hali hiyo ili kutafutiwa ufumbuzi.
Kwa kweli tulikuwa tuna maji ya Njoro yalikuwa pale hivi. Yale maji yalikuwa yanatoka mengi kama ya mto. Lakini ghafla baada ya visima vilivyochimbwa huku mtaani kwetu Kimnyak, viko visima zaidi ya 10, maji yakakatika. Yaani kwanza maji yalivyokatika ni tunahangaika kuanzia asubuhi mpaka usiku. Maji hatuna pa kwenda, maana hatujazoea kuhangaika na maji. Mito iliyoko kwetu imekauka na mito yale maji ni machafu, hayafai kutumika kwa matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo ina maana Njoro kwanza imekatika, sisi hatuna tena maji, ni tunahangaika na watoto, watoto hawaogi. Unakipata ndoo moja kama hivi, labda ni ya kupikia. Yaani kwa kweli kwa ujumla tunateseka na maji. Labda tunavyoomba hivi, viongozi wetu wanaotusikiliza watusaidie hii shida ya maji. Kwa kweli tunateseka. Kuna siku mbunge alikuja hapa tukamweleza changamoto ya maji iliyoko kwenye kijiji chetu. Akasema kwamba atafuatilia hilo tatizo la maji na tutapata maji. Lakini mpaka sasa hivi bado ile changamoto hawajaweza kuitatua. Hivi ninavyokuambia sasa hivi, nimekuja Njoro pale, watu ni wengi, narudi na ndoo nyumbani. Maana huwezi kuchota, yanatoka kidogo kupita maelezo, watoto ni wengi pale. Kwa kweli tunaomba ni msaada wa maji. Sio kwamba kwetu hamna maji, visima viko vya maji, lakini cha kushangaza maji yamechukuliwa, yameondoka kuwakuta watu ambao sisi tumeachwa hapa. Basi na ninapokumbuka agizo la Mheshimiwa Rais Magufuli alivyokuja hapa kwetu kuzindua maji, alisema kwamba maji yasije yakaondoka hapa, wananchi wa kijiji cha Kimnyak hawajapata maji. Lakini cha kushangaza maji yamekuja kuchukuliwa tukaachwa hewani. Kwa hiyo naomba kwamba maji yaliyoko hapa na sisi tupate jamani.
Naitwa Paulina Isa Ndukumai, naishi Kimnyaki. Kweli shida ya maji kama mama alipoeleza, shida ya maji kweli tunayo. Mpaka sasa hivi watoto wetu wanateseka kwenda shule kwa ajili ya maji. Unaweza kuamka asubuhi una maji ya kuwapikia chai ya wae shuleni. Unakuta mtoto anatoka saa 3 hapa anaenda shuleni, mwalimu anaenda kumpokea anampiga. Kweli kama ni mateso ya maji kweli tunayo, tunateseka kweli wakina mama.